Na hapa tupo stesheni na waliosimama mbele yako ni Omary pamoja na Ngusa. Kawaida yetu huwa tunazungumza michezo na pindi hasa linapokuwepo jambo la Yanga, kwa sababu hawa ndio wana Yanga wenyewe. Omary, game uliishuhudia na kama ulivyosema pengine labda kikombe kimewaepuka Mamelodi Sundowns, kwa sababu sema 5G pengine labda ikawakuta. Kwa namna ambavyo game ilikuwa, umeitazama vipi? Tathmini yako ipoje kwa Yanga pamoja na Mamelodi, na vipi kwenye mechi ya marejeano, kwa sababu leo tunayo tarehe 1, zimesalia siku 4 kuelekea siku ya mchezo kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Jafet.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kumekucha salama?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha, tupo katika majukumu na harakati zetu za maisha. Na kama unavyoniona nimetupia
Zanzibar Fast Ferries.
hii ni Zanfast Ferry, ni kampuni ya usafirishaji. Kwa hiyo nakuombeni na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote tuendelee kutumia huu usafiri kwa safari zetu za Zanzibar, Dar es Salaam, Pemba na Tanga.
Na juzi tu Simba walikuwa Zanzibar. Natumaini moja kati ya chombo salama zaidi na cha haraka ni Zanzibar Fast Ferries.
Kwa sasa ndio chombo cha salama na chombo cha haraka. Tunaziita ndege za bahari. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo imekuja kuleta mapinduzi katika bahari. Kwa hiyo tunakuombeni Watanzania wote kwa ujumla, tulioko visiwani, tulioko Dar es Salaam, tulioko mikoani, tunapofika Dar es Salaam tupendeleeni sana kutumia huu usafiri wa Zanfast Ferry kwa kipindi hichi. Au namba mbamba, ni usafiri wa haraka, ni usafiri ambao unatoa huduma bora kwa abiria na mizigo yao, na hata kama kuna labda unataka kusafirisha mzigo wako na kwenda pale ofisini, unasafirishiwa mzigo wako bila matatizo yoyote, bila shida yoyote, bila tabu yoyote. Kwa kweli huu ni usafiri ambao umekuja kuleta impact kubwa ya mabahari. Kwa hiyo tunakuombeni Watanzania wote tutumieni usafiri wa Zanfast Ferry. Inshallah mtafurahi, na mkitumia siku moja mtaendelea kutumia. Tuendelee na soka inshallah.
Turudi sasa kwenye mchezo ambao Young Africans walikuwa na kibarua tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa namna ambavyo tulizungumza kabla ya kuona mchezo na baada ya kuona mchezo, tathmini imekaa vipi? Karata inachangwa vipi? Ikiwa mechi ya msimu jana kwa maana ya shirikisho, Yanga wakiwa wanashiriki, mechi ambayo ilikuwa ni daraja la wao kuvuka kwenda hatua ya fainali ilikuwa mechi dhidi ya Marumo Gallants. Lakini hapa pia ni mechi ambayo ni daraja la kuwavusha kwenda nusu fainali hatua ya klabu bingwa barani Afrika, na daraja hilo linawekwa na Mamelodi Sundowns. Unaziona vipi hizi timu mbili kwenye uwanja wa marejeano, mmoja akiwa nyumbani lakini Young Africans akiwa ugenini?
Kwa hatua ya mwanzo mechi tumemaliza na tumetoka draw ya bila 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 kufungana, lakini ushindi ulikuwa upande wetu, lakini kuna ukosefu wa injini zetu tatu ambazo ni Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Kwasi ya Watola.
Yao
Hii kidogo ilitufanya tukose ushindi, lakini anyway bado haijaisha na tuna matumaini makubwa kwa sababu wachezaji wetu wanaweza wakawa wamerecover hata kufika tarehe ambayo tutakutana nao. Kwa hiyo tuna 80% ya hawa watu kuwatupa nje ya mashindano haya, kwa sababu hii timu ilikuwa inasifiwa sana, lakini hatuoni ile sifa ambayo walikuwa wakipewa. Tumeona pale wamecheza mpira, lakini hakuna Peter Shalulile, hakuna sijui nani, wote tumeona kwamba tayari wamezuiliwa pale. Ile timu ambayo tulikuwa wengi hawaiamini, lakini imetupa kitu ambacho kwa sisi wenyewe hatukutarajia. Kwa mfano kama mchezaji wetu Gerard Mkude, tumeona alivyokiwasha pale kati, hatukutegemea na wengi walikuwa na matumaini, lakini performance inaonyesha ni ya hali ya juu. Kwa hiyo imetupa morali kuonyesha kwamba tuna timu ambayo kwa hata wakikosekana hawa key player wetu, basi kama tutakuwa tunacheza na timu ambayo inasifiwa, inapewa sifa hiyo kubwa, tunaweza tukaizuia na hata kupata ushindi. Kwa hiyo tunakoelekea tuna 80% kwamba tunaweza tukatoka na ushindi endapo wachezaji wetu watarecover, na hata kama hawakurecover, lakini hichi kikosi tulicho nacho basi tuna matumaini makubwa ya kwenda kupata ushindi katika nchi ya South Africa.
Nukuu ya Zawadi Mauya alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari siku moja kabla ya mchezo tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa, aliulizwa swali na kuhusiana na mechi ya marudiano pindi ambapo wao wanakuwa wageni kwa wenyeji wao, na akatoa mifano ambayo ilidhihirika katika kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Young Africans walifika hatua ya fainali, na hiyo imewapa hali ya kuamini kwamba Viwanja vyovyote vile wao wanaweza akapata matokeo, sio ugenini wala si nyumbani. Kwa hili unalipa asilimia ngapi kwa namna ambavyo unaitazama Mamelodi na hususan inapokuwa katika ardhi yake ya nyumbani? Inahitaji zaidi kuvuka hatua hii kwenda hatua ya nusu fainali kama ambavyo wanayanga pia wanahitaji hatua ya nusu fainali.
Nampa 20% Mamelodi kwa vile atakuwa yuko nyumbani. Lakini pia nampa Yanga 80% kwa sababu ya uzoefu wa mechi za ugenini na performance ambayo anaonyesha anapokuwa ugenini. Kwa hiyo 80% hii inaonyesha dhahiri kwamba Yanga anaweza akafanya kitu kikubwa, kwa sababu si mara ya kwanza amekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri anapokuwa ugenini. Tukiangalia mechi na Club Africain tulitoa naye draw hapa, lakini tulipofika kule uliona alifukuza hadi benchi la ufundi. Tuna mechi na US Alger, uliona hapa alitufunga, lakini tulipokwenda kwao kilichotokea ulikiona. Na mechi nyingine ambazo zilikuwa ni tough game. Kwa hiyo kwa hii mechi ya Mamelodi mimi nampa Yanga 80%. Tunampa 20% Mamelodi kwa sababu yuko nyumbani kwake. Anaweza kwamba kwa vile mcheza kwa hutunzwa tunampa hii 20%, lakini hatuwezi tukampa 50-50 na Yanga kwa sababu ya kiwango ambacho anakionyesha Yanga anapokuwa ugenini, na ni timu ambayo kwa inakupa matokeo pahala popote. Kwa hiyo sisi mashabiki tuna imani kwamba kule Mamelodi anaweza akapoteza mchezo, hata kama hapa tulimkosa, lakini tulikuwa na sababu za kuweza kupoteza point tatu kama nilivyokuambia, kutokana na wachezaji wetu watatu. Lakini endapo atarecover wachezaji hawa watatu, tukaenda kule tukacheza na Mamelodi, tuweza tukamtupa nje ya mashindano. Hii haina wasiwasi wowote na hii haina mbambamba. Mamelodi mechi amepoteza ya marudio. Sijui kajipangaje yeye mwenyewe na sijui ana mbinu gani na sijajua mwenyewe mechi anaiwazia vipi, lakini hadi sasa basi bado hana matumaini ya kwenda hatua inayofuata.
Jana juzi kwenye pichi pale tuliona lile objective football la Robertinho Oliveira, aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Simba Sports, Gamondi akilitumia, yani mpira wa malengo, na Young Africans walifanikiwa kwenye malengo hayo ya kuwadhibiti Mamelodi Sundowns. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike kule ugenini ili Young Africans wamuondoshe, kwa sababu hii sio tena hatua ya kutafuta alama tatu, nipige nikupige, upite hatua inayofuata.
Kocha Gamondi kuna mbinu alizitumia kutokana na kikosi alichoanza nacho, kwa sababu unapokosa injini tatu alafu unacheza na timu kama Mamelodi, huwezi kucheza ule mpira ambao unacheza kila siku. Inabidi ucheze kwa kudefend, ucheze kwa kutafuta penetration, ucheze kwa kumwangalia mpinzani wako. Ukisema tu unacheza kama unavyocheza na Simba, anaweza kukuadhibu na uko nyumbani, na haipendezi kufungwa nyumbani. Unapoteza nyumbani maana yake tayari 95% wewe umeshatolewa. Kwa hiyo huwezi kucheza na Mamelodi afu kucheza kama unacheza na Simba. Hii haiwezekani. Yule timu yako sio ndogo, ni timu kubwa na ina uzoefu haya mashindano. Na sisi pia tulikuwa na wachezaji ambao hawajapata nafasi katika hatua hizi kubwa ambazo tunafikia. Wengi walikuwa, wengine ni wageni hizi nafasi, wengine walikuwa hawapati mara kwa mara. Kwa hiyo ilibidi kwamba Gamondi atumie mbinu mbadala ya kuweza kudefend na kufunguka na kumwangalia mpinzani anacheza vipi. Vinginevyo angetuadhibu, na angetuadhibu hapa, na maana ingekuwa ni aibu kwa taifa, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo inaangaliwa kwa sasa. Watu wote wa Tanzania wote macho yapo kwa Yanga. Hana matumaini na timu nyingine yote hapa Tanzania sasa hizi. Timu inayoangaliwa ni Yanga. Mheshimiwa Rais anaangalia Yanga, Waziri Mkuu anaangalia Yanga, Makamu wa Rais anaangalia Yanga, mashabiki wote wa Tanzania wote kwa jumla tunaangalia Yanga. Hakuna mtu ambaye anatamani timu nyingine kwamba inaweza ikampa matumaini au inaweza ikamfikisha hatua inayofuata zaidi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo kocha Gamondi aliangalia Tanzania kwa sasa macho yao yako wapi? Aliona kwamba Tanzania wengi sasa macho yapo kwa Yanga. Kwa hiyo hapa akiwaangusha ina maana tayari ameua matumaini ya Watanzania. Kwa hiyo aliona kwamba nicheze mpira ambao Watanzania watafurahi, nicheze mpira ambao viongozi ambao wako katika television wapo hapo uwanjani wataondoka na matumaini na tazidi kuwa na imani na mimi. Ndio maana kwamba mpira ni unaona kwamba mbinu alizokuja nazo zinaonyesha kabisa kwamba huyu ni kocha ambaye ana IQ kubwa ya mpira. Haukurupuka tu, sio Benchika, yule ni Gamondi. Ndio maana katika uandaaji wake kikosi kwamba bana, mimi nakwenda kucheza na Mamelodi lakini kikosi changu ni hichi, nimemkosa huyu na huyu. Kwa hiyo nikienda hivi hapa nitatoboa, hata kama sikutoboa lakini sitapoteza. Alifanikiwa. Angekwenda na mbinu za labda kusikiliza mashabiki au kupangiwa kikosi na mtu tu kama makocha wengine ambao wanapelekwa list tu kwa bana mtimu ingize huyu na huyu, ina maana mechi tungepoteza. Lakini Gamondi ameaminiwa, amepewa nafasi ya kupanga kikosi, Amepewa nafasi ya kuingiza mchezaji ambaye anahisi kwamba huyu anaweza akampa kitu. Makocha wengine nafasi hiyo hawapati. Wanapelekewa karatasi kwamba wachezaji wako ni 11 ni hawa, utawaanzisha. Kwa hiyo kama alikuwa na mchezaji wake na maana anaweka pembeni. Kwa hiyo anatia listi ambayo ameletewa. Kwa hiyo Gamondi bana ametupa matumaini makubwa na tunamwamini na tunampa sifa kwa kikosi tupangia juzi. Na tuna imani mtu anatuvusha. Mitano tena.
Ngussa, unamsikia Omari hapa namna ambavyo anazungumza. Ulizungumza kwamba Medeama ameshindwa kuchomoka, CR Belouizdad hapa alipigwa 4, na pengine labda Mamelodi pia angekutana na kile ambacho amekutana nacho wapinzani wa Yanga pindi walipofika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yamekwenda vile ambavyo wewe hukutarajia kwa sababu ulikuwa unahitaji zaidi matokeo ya ushindi. Kwa namna ambavyo unatizama mechi ya marejeano kule nyumbani ardhi ya Madiba kwa Mamelodi Sundowns, unaitazama vipi nafasi ya Young Africans kwenye hatua ya nusu fainali ambayo wao ni kiu yao na shauku yao kutamani kuifika hatua hiyo, kama ambavyo wamekuwa wakisema kwamba wao watakuwa wa kwanza kulileta kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Matumaini ni makubwa mno Bwana Jafet. Kwanza habari za asubuhi.
Salama kabisa, umeamkaje?
Tunashukuru tumekutana hapa Jumatatu, lakini Jumatatu ya pili ya Pasaka. Nafikiri watu wengi bado wako majumbani, wamepumzika, kesho watarejea.
Wamepumzika.
Sasa kuhusu swali lako, kwa kuitazama vipi hatua ya robo finali kwenda nusu finali, matumaini kwa Young Africans ni makubwa mno. Mimi Yanga kwanza nafurahi sana matokeo ya juzi. Yanga imecheza kulingana na aina ya wachezaji iliyokuwepo nao, kwa sababu Yanga matarajio, wakati nakwambia mimi tunaenda kumpiga Mamelodi Sundowns, nilikuwa najua kwamba kikosi chote, wachezaji wote watakuwepo, lakini kwa bahati mbaya sana wachezaji wamekuwa hawajarejea kwenye kikosi. Wa kikosi cha kwanza wachezaji watatu ambao kwenye timu ni tegemeo sana, na wachezaji watatu katika mfumo wa mwalimu wote ule wakikosekana, nafikiri mfumo lazima ubadilike. Ingekuwa mchezaji mmoja ningesema kwamba mfumo ungekuwepo ule, lakini wachezaji watatu ni lazima mfumo wa mwalimu ubadilike kulingana na wachezaji watatu hawapo. Sasa kwenye mechi yetu ya marejeano kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga, matumaini kwa Yanga bado yapo makubwa, kwa sababu aina ya wachezaji wa Yanga waliopo, mfumo wa mwalimu bado, kama wachezaji watalikavwa hawa watatu, utarejea huo mfumo. Na sisi tu Yanga hatuogopi kucheza ugenini, hatuogopi kucheza mahali popote. Yanga ni kubwa, Yanga ni mwalimu mzuri, na ndio maana nausifia sana uongozi wa Young Africans, kwa sababu kipindi Mwalimu Nabi anaondoka Yanga, tulijua sisi hatutapata mwalimu mzuri kwa kipindi kifupi na kuja kufanya makubwa. Lakini uongozi wa Yanga baada ya kutoa ofa kwa makocha wote duniani,
Kumbe walitoa ofa.
kwa makocha wote duniani kwamba waje wafundishe Young Africans Sport, baada ya kutolewa ofa hiyo na kutangazwa, uongozi wa Yanga umetulia, umetafakari kwamba Yanga ilipo na Yanga pale mwendelezo, nani atakuja kuendeleza kwenda tena hatua zinazofuata. Nafikiri Mwalimu Nabi ametoka hapa akiwa robo finali, akiwa finali ya shirikisho. Sasa wakasema viongozi, nani mwalimu atakayekuja kulikaba hapa na kuipeleka tena klabu mbele zaidi? Umetulia uongozi katika makocha walioleta CV zao, wamemwona Gamondi ni kocha atakayekuja kuifundisha Yanga na kuleta manufaa. Kwa kweli, kwa kipindi kidogo au kifupi aliyokuja Nabi, Yanga kailetea heshima kubwa. Na sasa tuko kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Matumaini yangu ni kuomba wachezaji hao watatu walikavwe mechi ya marejeano ambayo itakuwa tarehe 5 nafikiri saa 3 usiku. Yanga itakwenda kumuondosha Mamelodi Sundowns nyumbani kwake. Na bahati mbaya au bahati nzuri, Mamelodi kwenye uwanja wao Wamekuwa ni watu wepesi sana kuondoka, kwa sababu kuna mechi wametoka wakiwa kwenye ardhi yao, hawana faida na uwanja wao. Mara nyingi wameondoshwa hatua za klabu bingwa. Mimi nimeshuhudia. Kwa hiyo bado tunasema hivi, Young Africans Sport Club bado inaenda kupata nafasi ya kuingia nusu finali, na Watanzania waiombee sana Young Africans, na ndio timu pekee kwa sasa ambao watu imebaki imani kwa Watanzania, kwa sababu upande wa pili ukiangalia wamepoteza mechi hapa, sawa, wanaenda ugenini, matumaini yao ni madogo sana, tofauti ya Young Africans. Young Africans ana matumaini makubwa ya kuja kufanya makubwa kwenye taifa la South Africa, kwa sababu sisi tumetoka hapa bila bila. Matokeo hayo ya bila bila sio matokeo mabaya. Wewe ukipata tu goli pa, wao unasubiria wakirejesha goli, mkitoka 1-1 wameondoka wao, mkiwafunga moja wameondoka. Kwa hiyo Yanga kwa nyumbani amejitahidi kulingana na kikosi chake, hajafanya vibaya. Sisi tunachoomba tu wachezaji wale watatu warejee, tutafanya vizuri bwana Jafet.
Omari, kwa kumalizia sasa, lipi mnalo la kuzungumza kwa uongozi, kwa wachezaji, mashabiki na wanachama kuelekea gemu ya marejeano ambayo itakuwa ni South Africa, Afrika Kusini, ambapo baadhi ya mashabiki ambao wameshalipia ile fedha ambayo klabu ilisema wataanza safari kuelekea huko, na hata wale wenye nafasi ya kukwea pipa basi watafanya hivyo. Tunatamani kusikia lipi mnalo la kuwasilisha kwa hao ambao tumewataja, ninyi mkiwa sehemu ya wale wanaounda timu ya wananchi.
Sisi tunazidi kutoa msisitizo kwa wale mashabiki ambao watakuwa na uwezo wa kifedha na pia watakuwa na nafasi, watakuwa labda hawana majukumu kwa kipindi hicho, basi wajitokeze kwa wingi, waende South Africa kwenda kuisupport team, kwa sababu shabiki ndio mchezaji wa 12. Na tumeona juzi hapa man of the match walikuwa ni mashabiki, kwa sababu walijitokeza kwa wingi, hata kama kulikuwa kwa nafasi ambazo tulipewa ofa ya kuingia bure, lakini walijitokeza kwa wingi kwa sababu wao ndo watazidi kuipa hamasa timu ile ndio ikafanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki wote ambao watakuwa na nafasi ya kutosha na watakuwa labda wako vizuri kiuchumi, basi wasiache kwenda, waende wakisupport timu, kwa sababu huu mchezo wetu ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo endapo wachezaji wetu watatu watarecover, tukapata na mashabiki wa kutosha, hakuna kitakachotukosesha ushindi. Tutapata ushindi inshallah.
Kwako Ngusa.
Mimi kwangu na kwanza naombea sana mashabiki waliopata nafasi au watakaopata nafasi ya kwenda South Africa wakashangilie sana uwanjani. Lakini pili, kule South Africa mimi nahesabu kama nyumbani, kwa sababu hata South Africa sisi visa yetu hatuna, hatugongi visa, kwamba ni kama nyumbani. Watanzania walioko South wajitokeze kwa wingi, hii ni timu yao, hii ni klabu yao, tunataka tuitangaze kimataifa. Kwa hiyo wahamasike, waende uwanjani kwenda kuishangilia Young Africans. Lakini sio hivyo, hata wao washabiki wa South Africa, hii ni timu yao, sisi ndio wakombozi wa taifa lao. Kwa hiyo waende wakashangilie, wao wasiangalie Mamelodi, waangalie mpira, nani anacheza mpira mzuri, washangilie Yanga. Mashabiki walioko South Africa wa Tanzania wasibadilike, wajue kwamba Utanzania ndio unacheza hapa, waende kwa wingi, wahamasike, waende wakatusapoti. Lakini na sisi tuko nyuma yao kuiombea sana timu. Tutakuwa mashabiki wa 12 na sisi, kwa sababu tutakuwa kwenye TV tunashangilia timu. Mungu anapokea sehemu yoyote ile maombi, hata ukiwa kwenye TV, lakini ukiwa unaomba atapokea Mungu. Kwa hiyo naomba sana safari hii nani mashabiki wa South Africa walioko wa Tanzania wenzetu waende uwanjani kwa wingi wakashangilia timu. Hii ndio fursa kwao kuiona Young Africa ikicheza na Mamelodi hatua ya robo finali. Kwa hiyo itakuwa historia kwao. Kwa hiyo waende uwanjani wakasupport timu ya Young Africa Sport Club.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante na wewe, tunakushukuru kwa kuja maeneo haya. Karibu tena Uje tupate maoni siku nyingine.
Shukrani sana.
Haya.